Polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa watatu kwa kosa la wizi wa gari nchini katika mkoa wetu wa Mbeya na kwenda kuliuza nchi jirani ya Malawi. Watuhumiwa hawa ni Yusufu Omari Ramadhani mwenye miaka 26, mkazi wa Forest hapa jijini Mbeya. Lakini tunamshikilia Shuku Joseph Nyema mwenye miaka 23, mkazi wa Songea mkoa wa Ruvuma, na watatu ni Abu Noeli Rutagalama ana miaka 26, mkazi wa Itezi jijini Mbeya. Ni kwamba tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi katika mtaa wa Jelele kata ya Itezi tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, hawa watuhumiwa waliiba gari namba T 795 DEX aina ya Prado hii ya rangi ya silver, mali ya Gideon Mapunda. Baada ya kuiba gari hiyo waliisafirisha na kwenda kuiuza nchini Malawi kwa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Pinda. Lakini kama nilivyowaambia, Mbeya ni rahisi sana kufanya uhalifu, lakini huwezi kutoboa, lazima utakamatwa tu. Tulianza kufuatilia tukio hili, tukapata taarifa, tukakamata watuhumiwa watatu, tukaendelea na uchunguzi tangu mwezi wa 4, lakini mwezi wa 9 askari, mwanzoni mwa mwezi huu wa 9 askari waliweza kufika nchini Malawi na kukamata gari hiyo na kumkamata Bwana Richard Ngoma Pinda ambaye alikuwa na hilo gari, naye akaeleza kwamba gari hiyo alikuwa amekabidhiwa na Yusuf Omar Ramadhani ambaye naye alikiri. Baada ya hapo walifikisha kwenye mahakama za nchini Malawi. Baadaye polisi Tanzania tulikabidhiwa gari hiyo pamoja na watuhumiwa, tukarejea nao kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Tunasema hivi, tutafute shughuli nyingine za kufanya, lakini shughuli za wizi hazilipi, kwa sababu utakamatwa na utatendewa kwa mujibu wa sheria. Katika hatua nyingine ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika kitongoji cha Chikula kilichoko kijiji na kata ya Ifumbo ndani ya tarafa ya Kiwanja wilayani Chunya mkoani Mbeya, polisi mkoani Mbeya tulifanya msako na kumkamata Mabula Mabembe au kwa jina lingine anaitwa Male. Huyu ni mkazi wa Chikula, tukamkuta anauza dawa za kulevya aina ya bangi katika duka lake la bidhaa za nyumbani. Katika upekuzi tuliofanya kwa mujibu wa sheria, mtuhumiwa tulimkuta akiwa na magunia matatu pamoja na misokoto 3,500 na rizla boksi 2 ndani ya duka lake la biashara ya kuuza vitu vya nyumbani. Tumemhoji mtuhumiwa na amekiri kufanya biashara ya kuuza dawa hizo za kulevya kwa kushirikiana na mtu mwingine ambaye tunaendelea kumtafuta. Upelelezi unaendelea na baada ya kukamilika mtuhumiwa atafikisha mahakamani kwa hatua za kisheria. Ndugu zangu ni wa Tanzania, tunasema watu wamebadilika sana. Huyu mtuhumiwa anakutwa na gunia tatu za bangi na rizla za kutosha na misokoto zaidi ya 3,500. Huyu wala sio muuzaji wa bangi kwa wananchi, lakini anaonekana shughuli zake huyu ni kutuangamizia vijana wetu. Tunasema sisi jeshi la polisi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutavumilia maelekezo tuliyopewa na mkuu wa jeshi. Tutaendelea na misako. Huyo ni mmoja, lakini maeneo mengine pia huyu amekamatwa Chunya, kule Mbarali kule wanafanya biashara hiyo hiyo, kule kwenye wilaya ya Kyela na wenyewe pia wanachukua bangi kutoka Malawi wanatuingizia nchini, ambazo na nyingine zinasafirishwa kwenda kwa wenzetu wa wilaya ya Chunya. Misako hii ni endelevu na itaendelea. Niwatake wananchi na wakazi wa Mbeya kufanya biashara halali kwa ustawi na uchumi wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia zetu na mkoa wetu na taifa kwa ujumla, badala ya kujiingiza kwenye biashara haramu. Wale wanaofanya biashara haramu wote tumesema watapitiliza, watakamatwa. Kwa hiyo wasije wakachukia jeshi la polisi na kuichukia serikali yao. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba wale watu wanafanya shughuli ambazo zinawapatia kipato halali, na hivi vya kutuangamizia vijana wetu hatutaweza kabisa kuwavumilia hata kidogo.